Nasema hivi, shetani yuko mbali sana, sawa eh? Ila mitazamo ya watu wa Mungu kuna wakati hata juu ya Mungu ni mibaya, yani mitazamo juu ya Mungu ni mibaya kuliko hata ya nani?
Shetani.
Hatumpi credit shetani, sawa eh? Ila maandiko anasema yeye anaamini na kufanyaje? Na kutetemeka. Ametuzidi sana kwenye swala la kuamini uwepo wa Mungu. Msifu Yesu Kristo. Wengine hata hatuamini kama upo mpaka tuguswe ndio tunaamini kwamba Mungu.
Milele amina.
Mashetani wao hata bila kuguswa wanajua Mungu yupo na wanafanyaje? Wanatetemeka kwa hofu, sio kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tamanio letu tukishuka hapa mlimani, nini lengo la haya mafungo ya mwaka huu 2024 jangwa hili? Tuteremke chini tukiwa na mtazamo tofauti. Maana Mungu ni yule yule jana, leo na hata hajawahi kubadilika na hata fanyaje. Kama kuna watu wakati nawaeleza wa kumuelewa na wakati wetu kuna wengi hatutamuelewa. Kinachotusaidia tuendelee kukaa kwake ni mitazamo yetu tumeiwekaje kuhusu huyo nani yuko, nakwambia anafanya kazi hata katika vioja.
Mungu.
Mwambie mwenzako hata katika vioja. Nimekaa sana hapo. Kwa hiyo nikasema nataka tukamate mambo ya msingi. Msifu Yesu Kristo. Amejaa malalamiko na maneno magumu kwa Mungu. Misimamo nimesema ni kama roho. Ikikuvaa huoni jema, huoni uzuri wowote, huoni mafanikio yoyote.
Wewe ni mtu wa negative.
Umeulizwa unaendelea kwenye ndoa, unatamani jamaa asiwepo ili ukaeleze vizuri unavyoendelea. Ni mwaka wa 7 wa 8, hujatolewa hata kangeu, bado mko pamoja. Ndio mambo hayajakaa sawa, lakini unamwambia tutaongea baadaye. Kuna matapiko unataka ukamtandika huyu mtu. Yeye amekuuliza tu unaendeleaje, mnataka muongee nini? Una uchungu unataka muambie. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ambaye badilisha msimamo.
Badilisha msimamo, jinenee mema.
Jinenee mema. Watu wamechoka, si kwa sababu wanatakiwa wachoke. God is at work. Yuko kwenye karakana. Kama ulisha kujenga, sio kujenga ile unajenga hujui hata ramani ya nyumba inafananaje. Ndio wale walioenda shule. Si hata kama hujaenda shule, kama wakati wa ujenzi wako ulipata nafasi ya kuchora ramani, si wengine hatukuchoraga. Sawa eh? Ukachora ramani ya kanyumba fulani uliko kapenda, sawa eh? Alafu ukafika site siku ya 15. Umeshamwaga kila kitu site, unaweza ukakasirika. Mimi nashauri wakati mwingine kama una shida ya kuona vitu katika ukamilifu usiende site. Unaweza ukamkasirikia fundi afu ukamharibia. Na fundi mwenye akili akwambia, wewe bosi, si umeniamini? Nipe muda. Yesu ni fundi, tena fundi seremala. Si mnajua eh? By professional. Akiwa anatengeneza meza, akiwa anakata gogo, usimuulize unapasua kuni, mbona unamchirizi ili gogo? Yeye anajua hapa ameshaona. Kwa mimi naangalia sana video za YouTube, kuna naangalia sana, ni mpenzi wa arts, vitu vya sanaa. Unaona jamaa anaendea gogo. Gogo kabisa lingine limechomwa moto. Sawa, yani limechomwa limeungua, yani limeungua alafu alikuungua. Sasa ukiona anakuja na kimsumeno anavolitengeneza analiendea. Hata hujui anaenda wapi. Baada yake kinatoka kitu kizuri, amazing. Katikati ya gogo lililoungua. Kwa wengine leo tuletoa tumalize kuchoma mkaa kwa seremala, kwa seremala Yesu, kwa seremala Yesu kuna kitu cha thamani kiko ndani ya gogo lililochomeka. Hawa maseremala wa kawaida wanawezaje? Seremala wetu. Nani, kuna yule mchungaji mmoja akaja ameimba wimbo mzuri sana, anaranda roho. Kama wewe wimbo mnaujua anaranda roho?
Yesu ni seremala atakuranda roho.
Anaranda roho.
Mbona unabisha bisha kama Farao? Amini Yesu ni seremala atakuranda roho. Mbona una majivuno kama Goliati? Amini Yesu ni seremala atakuranda roho. Mbona unapinga pinga kama Kora? Amini Yesu ni seremala atakuranda roho.
Aranda roho. Kaja kwangu inanikaga sana moyoni. Sasa seremala alikuwa anaranda roho, muache. Sawa, eh? Usianze kuhoji maswala, wewe sio seremala.